Kitabu cha nabii Yeremia. Yeremia alikuwa kuhani Mwisraeli aliyeishi na kufanya kazi katika mji wa Yerusalemu katika miongo ya mwisho ya ufalme wa kusini wa Yuda. Aliitwa kama nabii kuwaonya Waisraeli kuhusu matokeo mabaya ya kuvunja agano lao na Mungu kupitia ibada yao ya sanamu na udhalimu. Na hata alitabiri kwamba ufalme wa Babeli utakuja kama mtumishi wa Mungu kuleta hukumu hiyo dhidi ya Israeli kwa kuiharibu Yerusalemu na kuwapeleka Waisraeli uhamishoni. Na la kusikitisha ni kwamba maneno yake yalitimia. Yeremia aliishi katika kipindi hicho wakati Yerusalemu ilipozingirwa na kuharibiwa, na alishuhudia uhamisho huo yeye mwenyewe. Sasa, kitabu hiki kiliandikwa kwa njia ya kuvutia sana. Sura ya 36 inatuambia kwamba baada ya Yeremia kuhubiri kwa miaka 20 katika mji wa Yerusalemu, Mungu alimwagiza akusanye mahubiri, mashairi na insha zake zote ili ziandikwe. Na Yeremia alifanya hivyo kwa kumwajiri mwandishi aliyeitwa Baruku, ambaye aliandika na kuweka nyenzo hizo zote katika gombo moja. Baruku pia alikusanya simulizi nyingi kumhusu Yeremia na akaunganisha nyenzo hizo zote pamoja. Na hiyo ndiyo sababu kitabu cha Yeremia kinasomeka kama antholojia, mkusanyiko wa kazi za fasihi. Kazi zote hizo zimepangwa kwa lengo la kumwasilisha nabii huyu kama mjumbe wa haki na neema ya Mungu. Hivyo kitabu hiki kinaanza na Mungu akimuita Yeremia kuwa nabii na anapewa majukumu mawili. Atakuwa nabii kwa Israeli, lakini pia kwa mataifa. Na maneno yake yatang'oa na kubomoa, lakini pia yatapanda na kujenga. Kwa maneno mengine, atawashutumu Waisraeli na kuwaonya kuhusu hukumu ya Mungu inayokuja, lakini pia ana ujumbe wa matumaini kwa siku zijazo. Sasa, ufunguzi huu unatoa muhtasari mzuri sana wa sehemu kubwa ya kwanza, sura ya kwanza hadi ya 24. Ni mkusanyiko wa maandishi ya Yeremia kabla ya uhamisho. Wazo kuu hapa ni kwamba Israeli imevunja agano lake na Mungu na kukiuka masharti yote ya makubaliano kati yao na Mungu ambayo yameandikwa katika Torati. Na wamefanya hivyo kwa njia kadhaa. Wanaabudu kila aina ya miungu ya Wakanaani na kujenga madhabahu ya sanamu kote katika nchi ya Israeli. Na Yeremia anatumia sitiari ya kufananisha ibada ya sanamu na uzinzi, na anatumia lugha ya ukahaba, uasherati na ukosefu wa uaminifu kuelezea jinsi Waisraeli walivyojitoa kwa miungu mingine. Yeremia pia anawashutumu viongozi wa Israeli mara kwa mara. Makuhani, wafalme na manabii wengine wote wamekuwa mafisadi. Wameacha Torati na agano, jambo lililosababisha matokeo ya kusikitisha: udhalimu wa kijamii uliokithiri. Watu waliokuwa hatarini zaidi katika jamii za Waisraeli, wajane, yatima na wahamiaji, wote walikuwa wakidhulumiwa, na huo ulikuwa ni ukiukaji wa wazi wa sheria za Torati, na viongozi wa Israeli walionekana kutojali. Sehemu maarufu zaidi ambapo mawazo hayo yote yanaletwa pamoja ni katika sura ya 7. Sura ya 7 inaitwa Mahubiri ya Yeremia Hekaluni. Waisraeli wanakuja kumwabudu Mungu wao hekaluni kana kwamba kila kitu kiko shwari, lakini nje ya hekalu wanaabudu miungu mingine. Na wengine hata walikuwa wakifuata desturi ya kuogofya ya Wakanaani ya kutoa watoto kama dhabihu. Na kwa hivyo Yeremia anatoa tangazo lake lisilopendwa kabisa. Mungu wa Israeli anakuja kuhukumu Israeli. Ataharibu hekalu lake mwenyewe na kuiadhibu Israeli kwa kutuma adui kutoka kaskazini. Adui huyo ni jeshi ambalo Mungu ataliruhusu kuiteka Yerusalemu, na unapoendelea kusoma unagundua kwamba Yeremia anazungumzia kuhusu himaya kuu ya Babeli. Na hivyo hayo yote yanatupeleka kwenye mpito katika sura ya 25. Israeli haijamrudia Mungu wake, na kwa hivyo katika mwaka wa kwanza wa mfalme mpya wa Babeli, Nebukadneza, Mungu anamwambia Yeremia atangaze kwamba majeshi ya Babeli yanakuja kuishambulia Israeli na majirani zake wote ili kuwateka na kuwapeleka uhamishoni kwa miaka 70. Anailinganisha Babeli na kikombe cha divai kilichojazwa hadi pomoni na ghadhabu ya Mungu yenye haki kwa sababu ya udhalimu wa Israeli na ibada yao ya sanamu. Na Mungu atailazimu Israeli na mataifa kunywa kutoka katika kikombe hicho. Sasa, sura ya 25 ni muhimu katika muundo wa kitabu hiki kwa sababu kila kitu kinachofuata kitaangazia shambulio linalokuja la Babeli. Kwanza kwa Israeli katika sura ya 26 hadi ya 45 na kisha kwa mataifa mengine katika sura ya 46 hadi ya 51. Sehemu inayohusu Israeli kwanza inasimulia jinsi Yeremia alivyowasihi Waisraeli wamrudie Mungu, jinsi alivyowaonya hadi dakika ya mwisho, lakini viongozi wa Israeli waliendelea kumkataa. Sehemu hiyo inahitimishwa na mkusanyiko mkubwa wa simulizi kuhusu jinsi Yerusalemu ilivyozingirwa na hatimaye kuharibiwa na Babeli, na kuhusu jinsi Yeremia alivyoteswa katika kipindi chote hicho na hatimaye alitekwa nyara na kupelekwa Misri kwa lazima na kundi la waasi wa Israeli. Sasa, hapa katikati, miongoni mwa simulizi hizo zote za maafa na hukumu, kuna mkusanyiko wa jumbe za Yeremia za matumaini kwa mustakabali wa Israeli.
Anaangazia utabiri wa Musa kwamba baada ya Israeli kuvunja agano na kwenda uhamishoni, tazama Kumbukumbu la Torati sura ya 30, Mungu hatawaacha watu wake. Badala yake atafanya upya agano lake na Israeli na kubadilisha mioyo yao. Yeremia anaelezea zaidi kuhusu ahadi hiyo na anasema kwamba siku moja Mungu ataandika sheria za Torati, si kwenye vipande vya mawe, bali kwenye mioyo ya watu wake mwenyewe. Ataponya uasi wao ili siku moja waweze kumpenda na kumfuata kikamilifu. Na hivyo siku moja Waisraeli watarudi nchini mwao na Masihi kutoka katika ukoo wa Daudi atakuja, na wakati huo ndipo mataifa yote yatakapomtambua Mungu wa Israeli kama Mungu wa kweli. Kwa hivyo sura hizi zinaonyesha kwamba licha ya uasi wa kidini wa Israeli, Mungu hataacha dhambi ya Waisraeli iamue hatima yao. Badala yake, uaminifu wake mwenyewe utasababisha utimilifu wa ahadi zake hata iweje. Baada ya hayo, tunapata mkusanyiko mkubwa wa mashairi kuhusu jinsi Mungu atakavyotumia Babeli kuhukumu mataifa yaliyozunguka Israeli: Misri, Ufilisti, Moabu, Edomu, Amoni, Dameski, Hazori. Lakini la kushangaza ni kwamba mashairi marefu zaidi yanawasilishwa mwisho na yanahusu hukumu ya Mungu inayokuja dhidi ya Babeli yenyewe. Hivyo, ingawa Mungu alitumia taifa hilo kutekeleza haki yake, Mungu haidhinishi ukatili wao na ibada yao ya sanamu. Na kwa hivyo Babeli pia itawekwa chini ya vigezo vya haki ya Mungu. Na kwa hivyo Yeremia anashutumu kiburi na udhalimu wa Babeli. Sasa, Babeli inawasilishwa kama taifa kuu sana katika mashairi haya, na hiyo inatukumbusha taswira ya Babeli awali katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Babeli imekuwa mfano halisi wa taifa lililoasi. Katika kutukuza kwao utajiri na vita, Mungu ataliacha taifa hilo lijiangamize lenyewe. Kitabu hiki kinahitimishwa na simulizi iliyochukuliwa kutoka mwishoni mwa kitabu cha Wafalme wa Pili. Simulizi hiyo inahusu shambulio la mwisho la Babeli dhidi ya Yerusalemu, jinsi walivyoharibu kuta za mji huo na kuteketeza hekalu na kuwapeleka Waisraeli uhamishoni. Inatuonyesha jinsi maonyo ya Yeremia ya hukumu kutoka katika sura ya kwanza hadi ya 24 yalivyotimia. Lakini sura hiyo inafikia tamati na simulizi fupi kuhusu Yehoyakini, mfalme wa Israeli aliyeshikwa mateka, ambaye ni mrithi kutoka katika ukoo wa Daudi. Na mfalme wa Babeli amwachilia huru kutoka gerezani na kumwonyesha kibali na kumwalika kula kwenye meza ya mfalme maisha yake yote. Na hivyo ndivyo kitabu kinavyokamilika. Kwa hivyo kuna dalili ndogo ya matumaini, na hiyo inatukumbusha ahadi za Yeremia za matumaini kutoka katika sura ya 30 hadi ya 33. Mungu hajawatelekeza watu wake, wala hajasahau ahadi yake ya mfalme wa baadaye kutoka katika ukoo wa Daudi. Na kwa hivyo, ingawa kitabu hiki kimejaa maonyo na hukumu, maneno ya mwisho yanakihitimisha kwa kuonyesha kwamba kuna matumaini kwa siku zijazo. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Yeremia.